Najua unashangaa mbona song yako umerelease haijawahi trend ama umefanya something like a skit na haijafika, hatujaiona. Sasa imagine ile senye tunaenda kuscroll tutafute hiyo yako, tunakutana na Shiti, adui zangu watapasuka nikinunua meli. Uko sure tutafikia hiyo yako? Bado tuko hapo kwa Shiti. Shetani kuja hapa anamzimia wifi na kung'oa router. Sasa by the time tutakuja kupata hiyo yako, maybe we infuse hapo, infuse DJ Shiti hapo, then we might consider. Juu sahii tuko adui zangu watapasuka nikinunua meli, adui zangu watapasuka nikinunua gari. Yeah. We. Growing up niliishi kujua like celebrities, these politicians, they are not normal people. Like okay, life mi naishi si same na yenye wanaishi. Ile ya like ukiona tuseme, let's use the example of our president. Like when you see their children, huoni kawa na wako na life same na yenye si wengine tuko nayo. We see them as like kind of special people. Yani kama mi nakula ugali na sukuma kwetu, I don't expect kusikia wakisema wanakula ugali na sukuma kwao. I don't care what they'll be eating, but ati wanakula ugali na sukuma aje? Like okay, hivyo tu ndio nimeishi kujua. But I came to realize ni normal people too. Vile we unaenda unakula, that is how they eat. The only difference is maybe the financial status and the fact that wamejulikana sana, they are prominent families. But everything else, choo wanaenda tu kaa sisi. It's not like zao wanaweka tu zinajipeleka. They go the way we do. Yeah, they brush the teeth the way you do. Not like zao wanamaliza kula alafu inajibrush. That is the I, okay, tunaonanga ni kama wanaishi a fictional life. They're just normal people. And this brings me back to shule. I've taught, nimefunza mtoto. Ni, okay, acha nianzie hapa. To me, nikiingia shule, I don't care so long as mwanafunzi amevaa uniform, to me ule ni mwanafunzi. I don't care about their social status, I don't care who the father is, who the mother is. So nimekuwa nikifunza, but umeifika mahali it's like people are threatening you with the status of the child's parent. Ati unajua unafunza mtoto wa polisi, oh, unajua unafunza mtoto wa MCA. Okay, sawa, nafunza mtoto wa governor. What should I do? Treat them special? Remember, akiingia shule amevaa uniform just like any other. Kama ni fee analipa ile amount yenye wale wengine wamelipa, not like wao wakikuja they pay more. Mbona akienda jikoni kusaviwa msemi huyu ni mtoto wa governor, huyu ni mtoto wa MCA, let's serve them like okay, if they need special treatment wafanye homeschooling. Yeah, 'cause for me anybody in uniform ni mwanafunzi. I'll treat them equal like the others. If the others are doing this, they'll do all of them. Nobody will like be left out juu sijui ni special, juu ni nini. I've experienced this over and over and tried to put sense in these the so-called supreme people, ama tutaita the leaders. Viongozi wa shule. I've tried to put some sense into them, but it's like haiwaingii. So long as uliadmit ule mwanafunzi, to me ule ni mwanafunzi, not mtoto wa governor, not mtoto wa sijui senator, mtoto wa polisi. Okay, kama ni mtoto wa polisi unahitaji the special treatment, aende barracks asome huko, hizo forces mashule zao. Maybe there they'll recognize them. Mi kwangu mwanafunzi ni mwanafunzi. Yeah. Hiyo ni pande ya wanafunzi. Tukirudi hii pande ingine ya the employees, watu tumeajiriwa pamoja. Sijui if I'm the only one who has experienced this, but then unapata kuna watu wa mkubwa, I don't know how to explain this, as in, okay, maybe tuseme wewe ni mgeni. Kuna wale watu wa, let me take the example of sijui tutatumia this, tuseme school director ama maybe head teacher. Kuna wale walimu wake, like wewe ukikuja it's like you're excluded, sijui ni kama ni bullying unapitia ama nini. As in, okay, acha niweke into context. Kuna time quality assurance people walikuja kwa shule nilikuwa. Then when they were the meeting where we held the meeting ilikuwa ni one of the classes. So this lady happened to see some tattered books, class organization haikuwa fiti. So when we got from the meeting, cause alianza na huyo mwenye hapo, so alikuwa like, this is not right. Tukitoka, somebody was like, hey, walifanya aje hivyo na wanakuanga ni watu wa mkubwa, as in ile, these are the trusted people of the management, hao ndio wenye we've journeyed together, yeah, these are my people. Like, okay, umeniajiri, who am I? Mi si mtu wako, sawa? Then why am I there? Like, niko una exclude part of your employees, you tend to, sijui nitatumia word gani, to favor, ama nitatumia aje, sijui nitasema aje, you tend to favor your previous, oh, not really previous, juu hawajatoka, your long term employees over the new ones. But then Mungu naye anakuanga ni nani? As much as these people gain the favor of the management, inaweza kuwa ni teacher, inaweza kuwa ni director, inaweza kuwa ni maybe kani wao wa board za shule, BOM. So unapata kina waramba whichever way you'll understand it, unapata like things are never in their favor, sijui nitasema aje, ama unapata they don't deliver vile hao wenye si watu wa mkubwa they deliver. Yeah, finally imekuja hivyo. As in, as much as wako close na mkubwa, not really close, sijui tutaita aje, whatever, they don't offer what they are according to the expectation ya vile the description unaipata kutoka kwa watu wa mkubwa, and they are not doing anything. Anyway, ni life pia, but iko tu sawa. Kama kuna kitu sitaki na kuna kitu sitaki wai nikaribia ni hiyo kuwekwa ati like mimi ndio, oh, mtu wa mkubwa. Mniache mimi, acha nikae newbie, ya nikae kama ni kamgeni kila siku, nikae ni kama I don't fit, nikae ni kama I don't know what I'm supposed to do. But then in real sense, sisi wenye tunakuanga tumetengwa, we tend to do something. Sijui ni mentality yenye wale watu wanakuwaga nayo, so they don't bother struggling. Sisi after all, mkubwa will not do anything, ni mtu wetu. Because I remember there is a staff who used to tell us sisi ndio serikali. Oh my God, kuna jina hata alikuwa anatumia, alikuwa anasema I didn't mention name kwa wale mnamjua, mi sijataja jina, nimesema tu chenye alikuwa anasema. Alikuwa anatuambia I'm here to stay. Yeah, that was a slogan, I'm here to stay. Unfortunately alikuja hiyo stay ikaisha, akaenda. Actually alitoka shule hata before nitoke. Yake hata ilikuwa mbaya cause alifutwa kazi. I wondered, I'm here to stay slogan has suddenly changed to being fired and sent home.
Kufukuzwa kama Anyway, mimi ukiniletea mwanafunzi, so long as ako in uniform, I don't care ni mwalimu, mtoto wa mwalimu, sijui mtoto wa nani. Nimesoma na watoto wa walimu and I never saw any of them getting special treatment. Sijui mbona sahii mwanze kujifanya as if mkitaka special treatment muwapeleke wafanye homeschooling. Please leave us alone. We tunataka kutreat everybody fairly. Anyway, thank you so much for always subscribing na watching my videos. Situonane.